Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Sengu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano ya tarehe 10 mwezi wa 3 2021, juma la tatu la Kwaresma. Somo la kwanza linatoka Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya kwanza na aya ya 5 mpaka ya 9. Musa aliwaambia makutano, E Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vilevile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa. Watakapozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao, kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Msifu Bwana, e Yerusalemu. Msifu Bwana, e Yerusalemu, msifu Mungu wako, e Sayuni. Maana ameyakaza mapigo ya malango yako, amewabariki wanao ndani yako. Kiitikio. Msifu Bwana, e Yerusalemu. Huipeleka amri yake kuu juu ya nchi, neno lake lapiga mbio sana. Ndiye atoaye theluji kama sufu, huimwaga barafu yake kama majivu. Kiitikio. Msifu Bwana, e Yerusalemu. Humuhubiri Yakobo neno lake, na Israeli amri zake na hukumu zake. Hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua. Kiitikio. Msifu Bwana, e Yerusalemu. Injili inatoka Mathayo sura ya 5 aya 17 mpaka 19. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msizani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka, hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Injili ya Bwana. Wafiadini 40 wa Sebasti, mtuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.